Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu al-imam, yaqulu al-hafiz an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi kitabihi Riyadh as-Salihin, babu as-sidqi. Leo biidhnillahi azza wa jalla tunaanza na mlango katika Riyadh as-Salihin ambao unahusiana na kubainisha ukweli. As-sidqu, ukweli ni jambo ambalo huwa linafahamika. Kuna baadhi ya mambo ukiletea taarifu unaweza kukosea, si ndio maana yake hiyo? Kwa mfano mtu akwambia kwamba ulete taarifu ya mchanga, nini taarifu ya mchanga au nini taarifu ya maji? Ni kitu ambacho kinajulikana. Na vile vile ukisema kwamba as-sidqu, ukweli ni kitu ambacho kinafahamika, lakini ahlul ilmi wanaleta taarifu, yani maa shuhuratihi, lakini wanaleta nini? Wanaleta taarifu kwa lengo la hath, ili kuhimiza watu waweze kushikamana na hicho kitu ambacho kinakuwa kinaelezewa. Kwa as-sidqu mutabaqatu al-khabari al-waqi'a. As-sidqu mutabaqatu al-khabari al-waqi'a, ukweli ni kule kuendana habari na hali ilivyo. Kwa maana ukitoa habari iendane na vile ambavyo ulivyosema, kwa maana isiwe ni uongo. Na kinyume cha ukweli ni al-kadhib. Yani kwa maana al-kadhib mutabaqatu al-khabari khilafu madha? Mutabaqatu al-khabari khilafu al-waqi', ni kuendana habari kinyume na hali namna ilivyo. Kwa na hapa as-sidqu mutabaqatu al-khabari al-waqi' ni kuendana habari na waqi'i ulivyo, hali namna ilivyo. Kwa maelezo haya inakuwa as-sidqu yakunu as-sidqu fil aqwali wal af'ali, ukweli unakuwa katika aqwali na af'ali, unakuwa katika maneno, unakuwa katika vitendo. Katika maneno, kama idha akhbara shay'an yutabiqu alwaqi'a, katika maneno ni kama vile akitoa habari akakhabarisha kitu au akatoa habari ya kitu ikaendana na hali namna ilivyo. Na vitendo, idha kana batinu al-insan muwafiqan li dhahirihi. Ama as-sidq huwa katika vitendo ni pale ambapo itakuwa ndani ya mwanadamu inaendana na dhahiri yake, yani ile ndani yake yale mambo yake asili na mambo ambayo yanayaficha yanaendana na ile dhahiri yake. Au ayudhhira al-ibadata, au akadhihirisha ibada, wa annahu min al-abidin, na kwamba yeye ni katika watu wanaofanya ibada, fayakunu batinuhu kadhalik, ikawa ile ndani yake ndio hivyo hivyo. Ni kwa maana yeye madhari yake ni madhari ya ibada, madhari yake ni madhari ya ibada, na yeye vile vile ndio hivyo hivyo hivyo, yuko hivyo hivyo kama vile madhari yake ilivyo. Tunasema huyu anakuwa ni sadiqu fil af'ali. Kwa hiyo as-sidqu yakunu fil aqwali wa yakunu aidan fil af'ali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anataja adilla. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wakweli. Kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wakweli. Kwa maana Utakuwa pamoja na wakweli kwa kulazimiana na ukweli, fil aqwali wal af'ali, katika maneno na katika vitendo. Waqala ta'ala wasadiqina wasadiqat, na wale wakweli wanaume na wakweli wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao maghfirah na ujira mkubwa. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walau sadaqu Allah lakana khairan lahum, lau kama wangekuwa wakweli, lau kama wangekuwa wakweli wakamsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Allah katika hii aya ilikuwa katika siyaki ya kuwazungumzia munafiqin, walau sadaqu Allah ay almunafiqin, lau kama wanafiki wangekuwa wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao. Kwa nini? Lianna almunafiqina kadhabun, kwa sababu wanafiki ni waongo. Fahum yudhhiruna alislama wa annahum min almuslimin, wao walikuwa wakidhihirisha Uislamu na kwamba wao ni katika Uislamu. Walakinnahum yubtinuna madha? Yubtinuna alkufr, lakini wao wanakuwa wanaficha ukafiri, wanadhihirisha Uislamu na wanaficha ukafiri. Kwa hiyo wao sio wa kweli, sio wa kweli katika maneno, katika kule kusema la ilaha illa Allah sio wa kweli, katika shahada wakitoa shahada kwa ulimi na kwa moyo sio wa kweli, lakini pia hata katika vitendo sio wa kweli. Ndio maana Allah akasema walau sadaqullah, lau kama hao wanafiki wangesema kweli, lakana khairan lahum, hiyo ingekuwa ni khairi kwao. Wa amma al-ahadith, ama ahadith ambazo zimethibiti katika swala zima la kulazimiana na ukweli. Wal hadith al-awwal an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi kutoka Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhie, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna as-sidqa yahdi ila albirr, hakika ukweli unaongoza katika wema. Inna as-sidqa yahdi ila albirri, ukweli unaongoza katika wema. Yani yahdi ila al-amali as-salih al-khalis min kulli madhmum, hiyo ndio maana albirr, unaongoza katika amali iliyokuwa njema ambayo imesafika kutokana na kila kitu ambacho ni madhmum, kila kitu ambacho ni kibaya ambacho anaweza kulaumiwa mwenye kukifanya kitu hicho. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema unaongoza katika pepo. Kwa hiyo yule mkweli Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika birri, atakuwa ni mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, atamuongoza katika mambo ya kheri. Na mtu Allah akimuongoza katika mambo ya kheri, yale mambo ya kheri yatamuongoza ila aljanna, katika pepo. Hii ni thamara, ni faida na ni matunda ya kuwa mkweli. Wa inna ar-rajula la yasduqu, na hakika mtu atakuwa mkweli. Wa inna ar-rajula la yasduqu, na hakika mtu atakuwa ni mkweli, hatta yuqtaba inda Allahi siddiqan, mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mkweli. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, na hakika uongo unamfanya mtu, unamuongoza mtu, unampelekea mtu katika uovu. Wa innal kadhiba yahdi ila madha? Ila al-fujur. Na al-kadhib madha qulna? Qulna al-kadhib mukhalafatu al-khabari madha? Al-waqi'. Uongo maana yake ni habari kwenda kinyume na waqi', ile habari inaenda kinyume na waqi'. Wa innal kadhiba yahdi ila madha? Yahdi ila al-fujur. Uongo unampelekea mtu katika uovu, mtu anakuwa ni muovu. Yahdi ila al-a'mali sayyi'a, unampelekea mtu afanye matendo yaliyokuwa mabaya. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uongo unampelekea mtu kuelekea motoni. Uongo utampeleka mtu motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhib, na hakika mtu Atakuwa ni mwenye kusema uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka aandikwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye ni mwongo. Alhadith muttafaqun alayhi. Na katika riwaya, wa inna ar-rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi madha kadhaban, mtu atakuwa anasema uongo na atapupia na itakuwa mara kwa mara anatafuta ya kusema uongo mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mwongo. Kwa hiyo katika hii hadithi kuna faida ya mtu kuwa mkweli, na ni faida kubwa, nayo ni ghaya, ni malengo makubwa ya binadamu ambayo yanatakiwa nayo ni kwamba as-sidq yahdihi ila aljanna, ukweli utamuongoza peponi. Lakini kuna hasara pia ambayo ni kubwa, nayo ni hasara ya kusema uongo, hasara ya kusema uongo. Wa innal kadhiba yahdi ila madha? Ila an-nar. Uongo utamfanya mtu aelekee motoni, waliyadhu billah. Kisha Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah akaleta hadithi nyingine, an Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma qala hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Al-Hasan ibn Ali kwamba mimi nimehifadhi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, da'a ma yaribuk ila ma la yaribuk. Da'a ma yaribuk, yaache mambo ambayo yanakupa shaka. Da'a ma yaribuk, yaache mambo ambayo yanakutia shaka, mambo ambayo yanakutia shubuhati, achana nayo. Watrukul maasi, yaache maasiya. Da'a ma yaribuka, acha mambo ambayo yatakutia shaka, acha mambo ya shubha ambayo yatakupelekea kuwa na mashaka katika dini yako, kuwa na mashaka katika mwenendo wako. Ila ma la yaribuka, kwa kufanya mambo ambayo hayakutii shaka na wala hayana shubha, hayana utata ndani yake. Kwa maana fanya mambo ambayo ndani yake unakuwa ni mutmainnun qalbuk, ufanye mambo ambayo roho yako itakuwa ni yenye kutulizana. Fanya mambo ambayo roho yako itakuwa ni yenye kutulizana. Anaendelea anasema, fa inna sidqa tumaanina, hakika ukweli ni utulivu. Yaani mtu akiwa mkweli basi anakuwa ni mtulivu. As-sidqu tumaanina, ay tumaaninatul qalb, ni utulivu wa moyo. Kwa hiyo yule anayesema ukweli la yandam, anakuwa hajuti. As-sadiq la yandam abada, mtu ambaye anakuwa ni mkweli hawezi kujuta abadan, hawezi kujuta, hawezi kujuta, hawezi kujuta. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesema ukweli, yeye amesema ukweli. Kwa sababu kwa kule kusema ukweli hafikirii kwamba je, ikidhihirika kama huu ni uongo au ikidhihirika kadha na kadha, yeye khalas taharra bisidqi, yeye amepupia kusema ukweli, kwa hawezi kujuta, hawezi kujuta. Na mkweli siku zote yunajihi Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala siku zote huwa anamuokoa mkweli. Na katika hilo kumbukeni kisa cha nani? Cha Ka'b ibn Malik, katika ile wa'ada thalathati alladhina kulifu ambacho tumetangulia kukisoma huko nyuma, wale masahaba ambao walisema ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa na wakujulikana wakawa ni mashuhuri kwamba watu hawa ni wa kweli. Walikuwa na uwezo wa kusema uongo, lakini hawakusema uongo, wakasema ukweli hata kama ukiwa ni mchungu. Kwa hiyo as-sidqu tumaanina wal-kadhibu riba, wal-kadhibu madha riba, na uongo inakuwa ni mashaka, unakutia katika mashaka na kuhangaika. Wal-kadhibu riba lianna al-kadhiba yashuku hal an-nasu yusaddiqun au la yusaddiqun. Yule muongo anakuwa anafikiri hivi kweli watu wataamini au hawataamini? Tofauti na mkweli. Mkweli amini usiamini, yeye khalas, huwa qala bisidq, Wasadaa bihi, yeye amesema ukweli na amejidhihirisha, ameudhihirisha ukweli, khalas, jambo limekwisha. Tofauti na Mungu, anakuwa ana wasiwasi kwamba je, sema hivi watakubali au hawatakubali, anakuwa na mashaka. Hadithi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Qawluhu yaribuka huwa bi fathi al-ya wa dhammuha, wa maana yake utruku ma tashukku fi hillihi, acha yale ambayo una mashaka juu ya uhalali wake. Wa'dil ila ma la tashukku fihi, na elekea katika yale ambayo una mashaka nayo. Pia akasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Abi Sufyan Sakhar ibn Harbi radiyallahu ta'ala anhu fi hadithihi at-tawil, katika hadithi yake ambayo ni tawil, fi qissati Hirakla, katika kisa ya Hirakla, yani pale ambapo akina Abu Sufyan walipokuwa wameenda katika msafara wa biashara huko Sham. Akina Abu Sufyan walipoenda wakakutana na Adhimu Rum, Adhimu Rum ambaye anaitwa Herakl. Akataka, yani kipindi hicho Herakla alipata barua au alipata ujumbe kwamba kule Jaziratul Arabi, Jaziratul Arab, kuna mtu ambaye anatangaza kwamba yeye ni mtume. Kuna mtu anatangaza ni mtume, anatangaza tauhidi, anatangaza Uislamu, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akataka apate watu ambao wanatoka katika Jaziratul Arab aweze kuwauliza maswali fulani ya kuweza kujua, je, huyu mtume ni mtume wa kweli au la. Sasa hapo ndipo ambapo watu walitoka, akawatuma waende wazunguke huko masokoni katika miji ya Sham, maeneo ya biashara, wawatafute watu wanaotoka Jaziratul Arab. Kwa hiyo watu walienda ndio wakakutana na msafara wa biashara ambao alikuwa anauongoza Abu Sufyan. Sasa alipowaita katika majlisi yake aliwauliza, miongoni mwa maswali aliyowauliza aliwaambia kwamba famadha ya amurukum, huyu bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuamrisheni nini? Wakati huo Abu Sufyan taban hajawa Muislamu, na yeye Herakla alimjalia Abu Sufyan akae mbele na wale ndugu zake wakae nyuma, yani wale aliokuwa nao, ili wasije wakamwashiria au kadha, wale akawaweka nyuma yao, na akamwambia Abu Sufyan kwamba unaambie ukweli. Na yeye Abu Sufyan alisema ukweli, alisema ukweli, aliogopa kusema uongo, aliogopa. Na hii ndiyo ilikuwa ni ada ya Waarabu, yani miongoni mwa mambo mazuri ya Waarabu waliokuwa nayo zamani, hawakuwa waongo, hawakuwa waongo. Kwa hiyo akamuuliza famadha ya'murukum, yani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anakuamrisheni huyu nini huyu mtume sallama? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema qultu yaqulu ubudu Allah wahdahu wala tushriku bihi shay'an. Huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia muabuduni Allah peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Waturuku ma yaqulu abaukum, yaacheni yale ambao wanayasema baba zenu. Wayamuruna bisalah, anatuamrisha kuswali, wasidq, anatuamrisha kusema ukweli, wal afaf, anatuamrisha kuacha mambo machafu, wasila, anatuamrisha kuunga udugu, kudumu katika kuunga udugu, yani kwamba tusikate udugu mahma kana, vyovyote vile itakavyokuwa, tusikate udugu. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo katika hii hadithi madha nastafid, tunazungumzia ukweli na kama mtu apupia kusema ukweli. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ya'muruhum bis-sidq, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiamrisha kusema ukweli, na Mtume sallallahu alayhi wasallama kana siddiqan, Mtume alikuwa ni mkweli, Mtume alikuwa ni mkweli, na akiwaamrisha wao waseme ukweli, na wao walikuwa wakimuita alayhi salatu wasalam kama ni sadiqul amin. Mtume alikuwa ni sadiqul amin. Kwa Hiyo kwa sababu mundhu an wulida, tangu alipozaliwa Mtume sallama mpaka anafikia kulingania utume, lam yu'tharu alayhi kadhib, haikuwahi kuhifadhiwa au kuhifadhiwa jambo lolote la uongo, kama labda mtume aliwahi kusema uongo, haikuwahi kuhifadhiwa. Na wao wakawa wanamuita Sadiqul Amin alayhi salatu wassalam, kwamba ni mkweli mwaminifu. Na Herakla kwa kuwa alisikiza zile sifa za Mtume sallam, namna alivyokuwa na mambo anayoyaamrisha wa maila dhalika, arada an yuslima, Herakla akataka asilimu. Sasa yani aliposikia zile sifa za Mtume akataka asilimu, aingie katika Uislamu. Herakla, laula hubu madha arriasa, lau kama sio kupenda utawala na kupenda uongozi, basi Herakla angesilimu. Kwa sababu baada ya kujua ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwauliza baadhi ya wachungaji na baadhi ya mapadi na maaskofu, aliwauliza kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale wakasapoti kwamba tumeona kwamba dawa yake ni ya kweli, alingania ukweli. Waliliona hilo kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania ukweli. Sasa akawaita wale watu wake wale bitwanatuhu, na wale washauri wake na watu wake wa karibu na wale viongozi waliokuwa chini yake, wakaingia kwenye kasri yake, kisha akafunga milango, akamwambia wale wafanyakazi, fungeni milango. Wakafunga milango. Kisha akaanza kuwahutubia watu kwamba kama mnataka ufalme wenu uthibiti, mpeni bai'a huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mfuateni katika dini yenu. Na akawaambia, lau kama huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ningekuwa karibu naye, basi ningeosha miguu yake, ningeiosha miguu yake. Sasa wale watu waliposikia haya maneno ya Herakla kwamba mkubali mtume, wale manaswara wale wakakimbia wamwache nani Herakla aendelee na mambo yake. Walipokimbia, wajadul abwaba qad ghuliqat, wakakuta ile milango yote imefungwa, wakakuta milango yote imefungwa sheikh. Sasa hapo ikabidi wakastopu pale, akamwambia rudini, kwa sababu aliona kwamba ule namna walipokimbia, walikimbia kama vile pundamilia. Unaona hapo, walikimbia haraka kama vile pundamilia, kwa maana hawakutaka kusikia maneno hayo na wala hawakubali dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba yeye ameikubali. Alipoona wamekimbia, akaogopea nini? Akaogopea ufalme wake na utawala wake, akaona sasa ufalme unaondoka. Kilichofuatia ni nini ya ikhwata? Kilichokuja kufuatia hapo, ikabidi sasa akamwambia kwamba jamani, mimi si kama nilikuwa nakusudia kwamba nilitaka msilimu mumfuate Muhammad, la, mimi sijakusudia hivyo, isipokuwa mimi nilichokusudia, nilikusudia kuwapa mtihani, nipime imani zenu zikoje. Je, mna swalaba, mmethibiti vizuri katika imani zenu au mnalegalega? Wasajadu faata'uhu wasajadu lahu, wakamtii wakamsujudia, halas. Naona na mwisho wa Herakla ikawa ni katika zama za al-Khulafa ar-Rashidin au Bani Umayya, kitu kama vile al-Khulafa ar-Rashidin nadhani, ambayo ilikuwa ni zama za Al-Faruq Umar ibn Khattab, ndio ilikuwa mwisho wa nani, wa huyu Herakla, kwa sababu Sham iliingia katika mikono ya Waislamu zama za Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, pale alipokuwa ameanza kuweka watawala wa Kiislamu na maumara. Kwa almuhimu hapa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaamuru bi as-sidq, Mtume alikuwa akiamrisha ukweli. الحديث الرابع في هذا الباب عن أبي ثابت وقيل أبي سعيد وقيل أبي الوليد سهل ابن حنيف، سهل ابن حنيف وهو بدري. Na huyu Sahal ibn Hunayf ni mtu ambaye alipigana vita ya Badr. Anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sa'ala Allah ta'ala shahadata bisidqin, yule mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala shahada kwa ukweli, kwamba ya Allah, mimi nakuomba shahada, unipe shahada ya Allah, akamwomba kwa ukweli, balaghahu Allahu manazil ash-shuhada, Allah atamfikisha katika zile manzila na daraja ya ashuhada. Wa immata ala firashihi, hata kama akifa akiwa katika kitanda chake. Na huu ni ukweli katika vitendo, yani kwa maana muwafaqatu dhahir albatin, kwamba ile dhahiri yale mambo unayoyadhihirisha yao yanaendana na batini yake. Fashahadatu min almaratib alaliya, shahada, mtu kupata shahada anakuwa amepata martaba ya hali ya juu. Mtu akipata shahada anakuwa amepata martaba ya hali ya juu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti'ir rasul, na yule mwenye kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim, hao watakuwa na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, minan nabiyyin, katika manabii, wasiddiqin, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na imekuwa ni vyema na inakuwa ni vizuri kuambatana na watu hawa fil janna, peponi. Na ni vyema mtu, yani Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku akaambatana peponi na watu kama hawa ashuhada wasalihin, akaambatana nao watu wema. Kwa hii ni manzila kubwa. Na ashuhada kathirun, mashahidi ni wengi. Minhum ahlul ilm, ahlul ilmi shuhada, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja katika Qur'ani, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi. Na ahlul ilmi nao ni shuhada. Lakini pia yule majuswabu bimaradhi taun, wale ambao wanapata na maradhi ya taun, yale maradhi ambayo yanakuwa yanaambukiza kwa haraka sana au yanawaenea watu kwa haraka sana. Mtu mwenye kufa kwa maradhi haya pia anakuwa amepata shahada. Mtu ambaye anazama, yani anaangamia kwa maji, kazama kwenye ziwa au kwenye bahari, yakawa yamemwangamiza maji. Mtu ambaye anaungua kwa moto, wama ila dhalika, katika aina za mashuhada. Isipokuwa mara nyingi akitajwa shahidi kwa haraka sana anakuwa ni yule ambaye kutila fi madha fi sabilillah, yule ambaye ameuawa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wa illa fashuhada kathirun, mashahidi wa ni wengi. Wa sayati hadha albab insha Allah tabaraka wa taala alladhi yatahaddath an madha, an shuhada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yule atakayemuomba shahada bisidqin, kwa ukweli, Allah atamweka katika manzila ya shuhada hata kama akifa katika kitanda chake. Wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghaza nabiyyun min al-anbiya, ghaza nabiyyun min al-anbiya, alipigana vita nabii miongoni mwa manabii, yani alitoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Yani kuna nabii na baadhi ya ahlul ilmi wamesema kwamba alikuwa ni Yusha ibn Nun. Alivyoenda kupigana nani jihadi fi sabilillah, nabii miongoni mwa manabii alayhi salatu wassalam au salawatullahi wasalamuhu alayhim, faqala liqaumihi, yule nabii akasema kumwambia watu wake, la yattabi'ni, asinifate kwenda kupigana jihadi, rajulun malaka budha imra'atin, mtu ambaye amemmiliki mwanamke. Yani kama kuna mtu sasa kaoa karibuni, mtu ambaye ameoa karibuni, sawa, basi huyu asinifate. La yattabi'ni rajulun malaka budha imra'atin wa huwa yuridu an yabni, wa huwa yuridu an yabni biha, asinifate yule ambaye amemmiliki mwanamke, amemmiliki mwanamke hali ya kuwa yeye anataka kumfanyia jimaa. Yani kwa maana mtu yani hana muda mrefu kaoa, labda kaoa leo au kaoa jana. Sasa huyu Mimi nitakapoenda katika jihadi asinifate. Kwa nini? Kwa sababu huyu akienda atakuwa ni mashughuli, atakuwa anashughulika na mfikiria mwanamwali ndani, anafikiria mke wake. Kwa hiyo huyu la yattabi'uni au la yattabi'ni. Imefahamika vizuri hiyo? Aiywa. La yattabi'uni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha walamma yabni biha, hali ya kuwa alikuwa hajamfanyia jimaa. Yani hii ndio mwanzo kabisa, alikuwa hajawahi hajamfanyia jimaa. Wala ahadun bana buyutan, na wala simfanye yoyote yule ambaye amejenga nyumba, lam yarfa saqfaha au suqufaha, hali ya kuwa hajanyanyua paa lake. Yani ameshaijenga nyumba sasa anataka awezeke, anataka apaue, na yeye pia asinifate, kwa sababu atakuwa anafikiria nyumba yake kuimalizia. Wala ahadun ishtara ghanaman, wala ahadun ishtara ghanaman, na wala yeyote asinifate yule ambaye amenunua mbuzi au kondoo au amenunua nini, au halifatin, au amenunua ngamia ambaye ana mimba. Na hapa ghanaman mradi wake ni yule ghanam, ni mbuzi mwenye mimba ambaye anakaribia kuzaa, au kondoo mwenye mimba ambaye anakaribia nini, anakaribia kuzaa. Wa huwa yantadhiru auladaha, hali ya kuwa anasubiria watoto wake, yani anasubiria aweze kuzaa. Kwa wote hawa akawa amewakataza wasimfuate kwa sababu watakuwa wanashughulishwa. Sasa faghaza, hapo akaenda kupigana vita. Fadana mina alqarya, akasogea mpaka akakaribia kwenye kile kijiji ambacho anaenda kupigana jihadi. Akafika mdawani, fadana min alqaryati salata alasri au qariban min dhalika, alipokuwa anakaribia kwenye ule mji au kile kijiji cha kwenda kupigana jihadi, ilikuwa ni muda wa salatu alasri au karibu na muda huo. Faqala lishams, hapo akasema akiliambia jua, innaki ma'muratun wa ana ma'murun, wewe jua umeamrishwa na mimi nimeamrishwa. Na hapa kuna amri mbili ambazo zinatofautiana katika aqida ahli sunna wal jamaa. Yani amri ya jua inatofautiana na amri yake mwenyewe. Amri ya jua ni kaunia, yani jua limeamrisha kaunan katika utaratibu alioweka Allah na mpango alioweka Allah kiulimwengu, kwamba jua linatoka mashariki linaelekea wapi? Magharibi, likazame. Kwa hiyo pale ule muda wa alasiri jua linatakiwa liende kuzama, limeamrishwa kwenda kuzama. Raitum kaif? Na yeye mwenyewe umira bil jihadi, kwa maana yeye amri yake ni amru madha? Amru shar'i. Jua limeamrishwa amrun qadariya, na yeye mwenyewe kaamrishwa amra madha? Shar'iyya. Kwa jua limeamrishwa kuzama na yeye ameamrishwa kwenda kupigana jihadi fi sabilillahi azza wa jalla. Sasa akaona sasa usiku sasa ukiingia lengo litakuwa halijakamilika. Akasema innaki ma'muran wa ana ma'murun. Kisha akamwomba Allah tabaraka wa taala akasema, Allahumma ihbisha alaina, ya Rabbi tunakuomba ulizuie hili jua isizame. Fahubisat, likazuiliwa. Fahubisat, ikawa limezuiliwa, yani Allah akalizuilia hilo jua ikawa halijazama. Hatta fataha Allahu alayhi, wakapigana vita kwenye ule mji na kile kijiji mpaka Allah subhanahu wa ta'ala wakapata nasru na wakawa wao wamewashinda wale waliokuwa wanapigana nao. Hapo sasa wajamaa al-ghanaim, wakakusanya zile ngawira. Jaati yani annar, ukaja moto, litaakulaha, ili uweze kula zile ngawira. Kwa sababu watu wa zamani ngawira walikuwa hawali. Watu wa zamani wakikusanya zile ngawira, wakishazikusanya unashuka moto kutoka juu, unaunguza, unakula zile ngawira.
Yani kuwe kuna mbuzi, kuna kadhaa, kuna mnavikusanya vyote, mnavundika sehemu moja, moto unachomoka kule juu, unakula zile ngawira, kwa maana unachoma zile ngawira. Sasa moto uliposhuka haukuziunguza. Aitum kaif wajaat yani an-nar litakulaha falam yat'amha, moto haukula zile ngawira. Fakana aklu an-nari lilghanaimi dalilan ala alqabuli, moto ilikuwa moto kula zile ngawira ni dalili ya kukubaliwa hiyo amali. Wa alamatu qabuli indahum, na alama ya kukubaliwa kwa wao. Wa alamatu adam qabuli indahum, na alama ya kutokubaliwa kwao, adamu madha, adamu alghulul, au adamatu alqabuli adamu alghulul, wa alamatu alqabuli adamu alghulul, na alama ya kukubaliwa ni kutoiba zile ngawira. Sasa moto uliposhuka haujala, haujaunguza zile ngawira. Faqala inna fikum ghululan, akamwambia huyu nabii kwamba katika nini mliokuwa mnapigana kuna watu wameiba, kuna watu wameiba katika hizi nani ngawira. Kwa hiyo falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, itabidi alipe bei katika kila kabila mtu mmoja, yani atokee mtu mmoja katika kila kabila anipe bai'a. Kwa nini atoe wampe bai'a? Wadhalika liya'lama, ili apate kujua aya kabilatin waqa'a fiha alghulul, ajue ni kabila gani ambayo imetokea ghulul, imetokea kuiba. Kwa hiyo sasa hapo wakampa bai'a, wakaanza kumpa bai'a. Anakuja mtu mmoja katika kila kabila anatoa bai'a. Walipotoa bai'a, falaziqati yadu rajulin biyadihi, mkono wa mtu mmoja ukagandana na mkono wake. Yaani alipotoa mkono ule mkono ukagandana na mkono wa yule nabii. Faqala fikum alghulul, akasema wewe kwa upande wenu kutakuwa na nini? Kutakuwa na watu ambao wameiba ngawira. Faltubayi'ni, basi nipeni bai'a kabilatuka, kabila yako. Yani kwa maana kabila lako sasa itabidi kila mmoja atoe bai'a. Yani kwa maana takdiri ya maneno falitubayi'uni kabilatuka, yani maana yake takdiri ya maneno falyubayi'uni kullu fardin min qabilatika, hiyo ndiyo takdiri yake. Falyubayi'uni kullu fardin min qabilatika, hiyo ndio takdiri ya maneno kwamba kila mtu katika kabila yake itabidi anipe bai'a, yani kila mmoja aje hapa atoe mkono wake anipe bai'a. Sasa kila mmoja akawa anakuja katika ile kabila anatoa bai'a, anashika mkono wake anaweka juu ya mkono wa yule annabi. Falaziqat yadu rajulain au thalatha, ikawa mikono ya watu wawili au watatu imegandamana na mkono wa nabii, yadi na mkono wake. Faqala, akasema fikumul ghulul, katika nyinyi kwenye kabila lenu kutakuwa na ghulul, kuna watu ambao wameiba. Sasa ikabidi wajitathmini, akamwambia leteni mlichokiiba hicho, akamwambia leteni hicho mlichokiiba, ili sasa hizi ngawira ziweze nini, ziweze kuliwa na moto, tuwe tumekubaliwa amali yetu. Fajau bira'sin mithli ra'si baqaratin min adh-dhahabi, wakaleta pale mfano wa kichwa kama kichwa cha nini, kama kichwa cha ng'ombe, lakini katika dhahabu. Yani kwa maana wakaleta kitu hivi ambacho kama vile kichwa cha ng'ombe lakini kama dhahabu, kwa maana bonge la dhahabu, bonge la dhahabu. Fawadaaha, akaliweka pale, akalichanganya na zile ngawira nyingine ambazo tayari ilikuwa zimeshachanganywa. Fawadaaha ay fawadaaha ma alghanaim almutaqaddima, akaliweka pamoja na zile ngawira zilizotangulia.
Fajaat an-nar faakalatha, ukaja moto kutoka juu ukawa umekula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falam tahilla alghanaim li ahadin qablana, ghanima ngawira hazikuwa halali kwa yoyote kabla yetu. Yani kwa wale waliopita kabla yetu hakuna ambaye ilikuwa ni halali kula ngawira. Thumma ahalla Allahu lana alghanaim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuhalalishia ngawira. Lamma raa dha'fana, alipoona udhaifu wake, wa ajzana, na kule kushinda kwetu, wa ahallaha lana, akawa ametuhalalishia hizi ngawira. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Wa fi alhadith, na katika hii hadithi, ujubu sidqi ma'a Allah, kuna uwajibu wa kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala fil aqwali wa madha wal af'al. Kuna uwajibu wa kuwa mkweli katika maneno na katika vitendo, kama lazima mtu awe mkweli pamoja na Allah tabaraka wa taala, kuonyesha kwamba hawa vitendo vyao walivyofanya waliiba ghanima, kwa maana vitendo vyao vikawa sio vya kweli. Kwa nini? Kwa sababu haifai mtu kuiba ghanima. Alghululu la yajuz, haifai kufanya ghulul. Ghulul kwa maana ni kuiba katika zile mali ambazo zimekusanywa zikiwa ni ngawira, inakuwa ni maana yake ndio alghulul. Tayib, alhadith السادس والأخير في هذا الباب، katika huu mlango wa sidqi, hadithi ya mwisho, an Abi Khalid Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albay'an bil khiyar, albay'an bil khiyar, kwamba wafanyabiashara wawili, yani mnunuaji na muuzaji, wanakuwa na khiari maadamu wako pamoja, ma lam yatafarraqa, maadamu hawaja nini hawajaachana. Ma lam yatafarraqa, hawajaachana, yani kwa maana amekuja dukani au yuko katika pahala na kuuzia hii bidhaa kwa shilingi 10,000, kisha mkabakia pale pale mnapiga story, mnazungumza. Kwa hiyo pale kila mmoja ana khiari ya kubadilisha. Huyu muuzaji akasema, bwana, hebu leta bidhaa yangu, chukua 10,000 yako, mimi nimebadilisha. Na madamu wako pale pale, hata mnunuaji anaweza kubadilisha akasema, bwana, nipe 10,000 yangu, kwa nini bidhaa yako inafaa. Albay'an bil khiyar, wauzaji wawili, ni wafanyabiashara wawili, mnunuaji na muuzaji, wana khiari, wana khiari biimdha'i albay'i au faskhihi, wana khiari ya kuendeleza biashara au kuharibu. Kila mmoja ana khiari. Akasema bwana, mimi nirudishie kitu changu au wewe nirudishie thamani yangu. Kila mmoja ana khiari, lakini kwa sharti ma lam yatafarraqa, maadamu hawajaachana. Katika baadhi ya salaf alipokuwa akimuuzia mtu anaondoka kwanza, anachomoka hapo, baadaye anarudi ili akate khiari. Umeelewa hapo? Mtu unamuuzia unachomoka, afu kisha ngoja kwanza ni spidi kidogo, unaenda Baitul Khalafu, unarudi, mnaachana kwanza. Naona inasemekana kwamba yule alikuwa ni Abdullah ibn Umar, akikuuzia kitu anachomoka kidogo afu anarudi. Kwa hiyo unakuwa huwezi kufanyaje? Huwezi kubadilisha hapo, kusema kama hebu nirudishie, haiwezekani. Hapo biashara inafanyaje? Inapita, mnaendelea na story. Ukitaka kurudisha sasa hapo mpaka umuombe, inakuwa sio lazima. Kwa hiyo albay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana, ikiwa watakuwa wa kweli katika kutaja zile sifa za bidhaa. Fa in sadaqa, ikiwa watakuwa ni wa kweli, yani in sadaqa fi sifati almarghubati, in sadaqa fi sifati almarghubati ilayha, ikiwa watakuwa wa kweli katika zile sifa ambazo kwa sababu yake mtu atanunua hiyo bidhaa, wabayana, na wakaweka wazi zile dosari ambazo zinapatikana kwenye bidhaa. Yaani kwa mfano kama ni simu, zile sifa ambazo kwa sababu yake mtu anataka inunue hiyo simu, mtu akasema ukweli, lakini pia akasema kwamba hii simu ina tatizo hili na hili na hili. Yaani aliposema In sadaqa, ni kwa maana in sadaqa ay fi sifati almarghuba, wa in bayyana ay fi aluyub. Yani sadaqa ni katika zile sifa ambazo kwa sababu yake mtu atanunua hiyo bidhaa, bayana akabainisha zile aibu na dosari ambazo zinapatikana katika nini, katika ile bidhaa. Burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa kwenye biashara yao. Yani kwa maana mtu biashara aiweke wazi, mtu biashara aiweke wazi. Wa in kadhaba wa katama, ikiwa watakuwa ni waongo, wakatama na wakawa wameficha. Yani mtu akisema uongo kwenye zile sifa, bwana hii hapa ina sifa hii na hii na hii na hii, wakati hiyo bidhaa anayoiuza haina sifa hiyo, ni muongo, kadhabu. Wakatama na akawa ameficha zile dosari ambazo zinapatikana kwa hiyo bidhaa. Muhikati barakatu bai'ihima, basi zitafutwa na zitaondolewa baraka za biashara yao. Kwa hiyo inatakiwa mtu abainishe zile sifa ambazo ni za ukweli na abainishe zile dosari ambazo zinapatikana. No, lakini kama atakuwa ni muongo na akaficha zile aibu, basi aelewe kwamba muhikati barakatu bai'ihima, basi baraka zitaondolewa katika ile biashara yao. Kisha almuallif rahimahullah ta'ala akaleta mlango mwingine, babu almuraqaba. Babu almuraqaba, mlango unaozungumzia muraqaba. Babu almuraqaba, mlango ambao unazungumzia almuraqaba. Huu mlango biidhnillah azza wa jalla, kutokana na muda kwamba umebakia kidogo ya ajili adhan wal ajili sala, inshallah tutasoma katika darasa itakayofuatia biidhnillah azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.